Ni siku ingine tumekasirika sana na viongozi ambayo wako ODM. Hawa viongozi ni Waluhya wengi wako kwa ODM. Wale wako kwa structure ya ukubwa ya ODM. Tunaanza na Oparanya, Aladwa, wakina Sifuna. Wanataka kucheza ndugu yao ambaye ni Tim Wanyonyi. Ati wanaenda wanapewa kitu kidogo na Sakaja, wanasema oh, sasa oh, mtu mwenye anatamani kiti ya Sakaja. Sakaja ni mtu wa UDA, na wewe ni mtu wa ODM. Nini unasumbua Aladwa bwana? Nini ulikuwa unaongea weekend? Kichwa chako imeharibika. Sisi tunajua Tim ndiye atakuwa governor Nairobi 2027 kwa tikiti ya ODM. Na najua hiyo maneno mnaongea, mnapanga, Raila ajui. Mahali mlipangia Raila ajui. Mlipanga mkiwa na Oparanya na Sifuna na Aladwa. Hakuna hata Mjaluo yeyote alikuwa hapo. Na tunajua Wajaluo na baba wote wanajua pamoja Tim ndiye atakuwa tikiti. Atapewa tiketi ya ODM. Hiyo mambo Aladwa ulisema, najua ni visirani zako, lakini wewe teremuka kwenu huko, unasema Vihiga unaenda kusimama governor. Wewe ndio uangukie huko na hiyo tumbo yako. Handsome boy.
Tim Wanyonyi itakuwa governor come 2027. Wacha nikwambie kitu moja. Governor nini MP Embakasi East Babu Owino asha propose huyu jamaa. Sasa wewe umekuja mtu mwingine hapa Makadara, unataka kwenda Vihiga, utafanya nini? Tumbo kubwa tu, unakuja unaongea maneno mengine hapa hapa, umejaa mafi hapa, unaongea maneno mengine hapa na pale, unasema nini? Wacha nikwambie kitu moja, Aladwa, kuwa polepole. ODM ulipata kama ni ODM. Huwezi kuja hapa juzi kupanga ODM. Kwanza wewe unaenda Vihiga, utaanguka hapo. Nakwambia ukweli. Hakuna kitu utapata hapo. Na Sakaja, wacha nikwambie kitu moja. Hii pesa unapea hapa hivi milioni sijui ngapi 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 ngapi, hiyo ni cash out.
Sahau tiketi ya
Sahau tiketi ya ODM kama 2027 27. Sahau. Lakini sasa hii wacha baba naona kidogo juu ya stress alipata kitambo kitambo hapo. Lakini hii pesa ikiisha hivi wewe unakuja unaanguka, hakuna pesa utapata hapo. Wacha nikwambie kitu moja. Naona saa hii mmoja sasa bado. No, saa hii pea yeye milioni 20, milioni 200 million every month. Pea yeye 200 every month. Lakini come 27 atakuwa amenona na kuna kitu atakupatia. Wanyonyi ndiye atakuwa governor wa ODM Nairobi. Sasa wewe unaongea nini? Sewage imejaa hapa, sasa hii unahamisha watu. Watu hawajafurahia. Atunapea 10,000, 10,000, 10,000 na mtu wa tenant atajenga nyumba. Atajenga nyumba kweli? Atajenga nyumba?
Hawezi jenga.
Hawezi jenga nyumba. Sasa unapea mtu hapo 10,000, 10,000, 10,000. Atajenga nyumba kweli ya mawe? Hata hawezi hama nayo kwa sababu kuhama nayo ni 5 5. Atakula mama yake. Atakula mama yake. Jihadhari, wewe hauna haki. Na kwa nakwambia hebu nani toka kidogo.
Ongea.
Hakuna kitu wewe utafanya hapa Nairobi. Watu wamejaribu kila mahala. Kila mahali watu wamejaribu. Kila mahali watu wamejaribu. Kwanza wewe usipojihadhari, ikifika hiyo 2024 hapo katikati utatoka hapo. Takutoa. Na Aladwa, tumbo umejaa hapo, umejaa tu tumbo tu. Ati wewe nikia ngoa ngoa ngoa. Ukibinyalo, hakutaweza hapo. Hautaweza hapo. Ukibinyalo, hautaweza. Watu wetu wamekuwa, watu wengi wamekuwa hapo na wako faulu. Wewe ni mjinga sana, tumbo kubwa.
Aladwa, ile kitu nataka kukuambia. We tangu kuwe MP ya Makadara kuna kitu umesaidia. We unasaidia tu tumbo yako hiyo kubwa imejaa mafi na minyoo. Mimi nakwambia kitu moja, wachana na nani, wachana na Tim Wanyonyi mara moja. Na we si party leader wa ODM. Unaongelea ODM kama nani? We ni nani? We ni nani? Tunakujua vizuri sana, Oparanya na Sifuna ndio wamekutuma. Na hakuna kitu utaweza. Wachaneni na ODM ipangwe na wenyewe vile inapangwa. Na baba alisa endorse Tim Wanyonyi. Na kwa nini wewe unakuja hapo unatuwekea hiyo tumbo yako kubwa yenye nakula njugu ya 300 na minyoo zingine za ujinga hapo imejaa minyoo? We ni mjinga sana. Wachana na Tim Wanyonyi. Mlimnyang'anya ile raundi nyingine, lakini hii raundi hamtamnyang'anya. Huwezi panga ODM wewe. Kama area yenye unatoka ndio huwezi saidia, kwani we ni nani? We ni nani? We ni mjinga sana na uachane na ODM wewe.
Na mahali utakuwa kwa rally yote yenye utakuwa, tuta make sure wewe hautaongea kwa podium ya Raila. Unapanga ODM kama nani? Sifuna. Wewe hata MCA peke yake huwezi pata. Hata huyu Aladwa akienda Vihiga hata MCA peke yake hawezi pata. Na wewe Oparanya hata party leader peke yake huwezi pata. Nyamazisha hiyo mdomo yako imekaa kombo kama mwanamke mwenye anaenda kwa choo. Mjinga wewe. Wachaneni na Tim Wanyonyi kabisa. Na sisi raundi tunajua gavana wetu ni Tim Wanyonyi. Sakaja analipa, anatoa pesa juu ya kuimpichiwa. Sakaja anatoa pesa juu ya kuimpichiwa. Hiyo ndio kwa maana anatoa hiyo pesa yote. Sakaja wewe, mimi nataka kukuambia huwezi pewa direct ticket ya ODM. Enda usimame na UDA huko, party yenye ulikuja nayo. Ni hiyo tu ndio ninasema.
Yes, mi naitwa Jabondo mwenyewe. Mi nasema hivi. Kwanza kabisa kabisa mi naongea juu ya Aladwa. Aladwa, ODM si yako. Kitu ya kwanza, ODM si yako. We kazi yako ni kupanga MCA. Si kupanga ODM kiti ya governor. We kazi yako ni kupanga MCA. Hapa ODM watu ni wengi. Hata kama si, lakini watu ni wengi. Huwezi tuambia unapanga Sakaja, mtu ashakuwa UDA, alafu anakuja kwa ODM, anapanga ODM. Hiyo kitu haiwezi kuwa. ODM kuna watu ni wengi ODM hapa Nairobi. Alafu aje nikwambie kwanza Aladwa. Tim Wanyonyi si Mluhya. Hapa Nairobi Tim Wanyonyi tunatambua kama si Mluhya. Tunatambua kama mfanyikazi wa Nairobi, si Mluhya.
Fanya kazi shupavu.
Yeah. Sasa hapa Nairobi si Tim Wanyonyi si Mluhya. Tim Wanyonyi ni mfanyikazi wa hapa Nairobi. Sasa mkichukua Sifuna na Oparanya mnakaa chini mnaona hiyo mpango huku Bungoma ama Western ama Kakamega, hiyo ni tutakubali, lakini hapa Nairobi, hapa ni metropolitan, kila mtu akuna haki yake kuongea.
Na huyu mjinga mwingine.
Sisi kama Wajaluo tunatambua Tim Wanyonyi kama gavana Nairobi, upende usipende. Hapa kama hata kama unataka kushinda na Sakaja, unashinda na Waluo peke yake.
Wewe!
Unasikia? Ukitaka kushinda nao Sakaja, utashinda Wakenya, Sakaja peke yako na Waluhya.
Peleka ujinga yake huko Ukamba hiyo mbali bwana.
Peleka mbali.
Raila si mjinga, unataka kuniambia ati Aladwa anapanga Raila.
Kuja nichukue kesho.
Huwezi panga Raila, Raila ndiye kupanga. Sasa mimi nakwambia Sifuna kwanza. Wewe ulipanga, sisi Wajaluo tulipiga kura kwa sababu baba alisema tumpige kura. Si hata wewe uliwaambia tupige kura. Sasa utataka kwanza hapa unatupanga sisi Wajaluo. Sisi tunatambua Tim Wanyonyi, upende usipende, atakuwa gavana wa Nairobi, upende usipende.
Wewe!
Na Raila hajaongea.
Mayo.
Na Raila anajua Tim Wanyonyi ndiye atakuwa gavana. Gavana wa Nairobi itakuwa ODM, lakini si Sakaja. Sakaja kazi yako ni kupea pesa, hii mambo ya impeachment. Najua hiyo 50 Aladwa kazi yako ni kuomba.
200 million apea ni Raila anone.
Kazi ya Aladwa ni kuomba na wewe ni MP. Kazi ya Sifuna, wewe ukienda kwa Sifuna atatuma, hana pesa. Oparanya ni same mtu wa kuomba, omba, omba. Lakini sasa umeona kama Tim Wanyonyi anaweza kupea pesa, umeenda kwa Sakaja. Aibi pesa kwa pesa ya Nairobi County akupei. Mimi nakwambia ukweli, Sakaja upende usipende huwezi kuwa gavana wa Nairobi. Hata ukiwa na njia gani huwezi kuwa gavana wa Nairobi. Mimi nakwambia for real.
Wewe! Okonyal.
Na Aladwa mimi nakwambia.
Wele gibia nono.
Aladwa mimi nakwambia.
Madmin.
Aladwa TV.
Tim Wanyonyi TV. Tim Wanyonyi ria.
Mad Meru.
Ria.
Tim Wanyonyi TV.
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 Aladwa mimi nakwambia usijaribu ukuje party, ukuje rally ya Raila tena.
Imad Meru. Kinyi
Utafukuza, hautaongea.
Alado imad min.
Hautaongea.
Imad Meru.
Hautatupanga. Huwezi panga Raila bwana. Raila hajaongea, huwezi panga Raila. Gavana Nairobi Raila ndiye anapanga, si wewe.
Huwezi panga ODM.
Wewe panga MCAs bwana. Wewe panga MCAs, usipanga Nairobi, panga MCA. Lakini hapa Nairobi achana nayo. Hiyo mishina achana nayo.
Kabisa.
Mi upande wangu mimi nasema ndo Sakaja, wewe kula pesa, kula tu pesa yako Nairobi, iishe gavana Nairobi, huwezi rudisha, huwezi rudia, huwezi. Yaani kuwa huwezi shinda Sonko, huwezi shinda Kidero.
Wewe. Huwezi. Na akomeze hiyo jinga yake ako nayo.
Kula hiyo pesa iishe hivyo tu. Lakini jenga yenyu hiyo utafukuzwa.
Akomeze.
Jaribu hapa Aladwa.
Akomeze.
Aladwa, kazi ya Aladwa.
Alado. Tumbo kubwa. Tumbo kubwa.
Aladwa.